Pamoja nasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ishara kwamba Bwana yupo, hata usingizi hauwepo, unatoweka tu.
Amen. Amen. Amen.
Unaheshimu Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara kwamba ni mkesha wa nini?
Wa baraka.
Wa wenye kubarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutakwenda katika kutazama neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kutazama neno na kichwa kinachosema dumu katika kukesha ukiwaombea watakatifu. Dumu katika kukesha ukiwaombea watakatifu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa sababu umetukusanya makesha haya ili upate kutufundisha nasi tupate faida. Baba, ibariki neno lako na wote wanaolisikia katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dumu katika kukesha ukiwaombea watakatifu. Inawezekana wewe uliposikia mkesha ukaja ukitazamia labda na kuja kuombewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliposikia kuna mkesha, wewe ukasema mkesha huu nitahudhuria, maana nitakuja kufunguliwa vifungo. Amen.
Amen.
Ulitazamia hivyo, lakini ukweli ni kwamba mikesha, kanisa linapokesha linapaswa kukesha na kuomba, kuwaombea nini?
Watakatifu.
Watakatifu. Makanisa mengi wamekuwa wakikesha kufunguana, kukemeana mapepo. Hapana. Bwana hajasema tukeshe kufunguana, kukemeana mapepo. Hayo ni kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila ukisikia kukesha kwamba ni mkesha wa maombi, Bwana Yesu asifiwe, ni kuomba, kuliombea kanisa, kuwaombea watakatifu.
Amen.
Ndilo agizo la Kristo kwa watu wanaokesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sisi tumekesha kuliombea kanisa. Tumeombea wachungaji, tumeombea viongozi, tumeombea wamama, tumeombea vijana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na sasa tutakwenda kuombea kwenye idara ya wainjilisti na waimbaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wainjilisti na waimbaji, idara nzuri ambayo ndiyo idara ya muhimu sana pia katika kanisa.
Na waimbaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwaombea vijana tumewaombea, tumeombea wachungaji, tumeombea wamama, lakini tusipoombea pia hii idara ya wainjilisti wanaoenda mitaani kuhubiri, wanaoenda mitaani kuleta roho za watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na waimbaji, zikiwemo kwaya, sifa, wote waimbaji binafsi, maadamu wanafanya huduma kwa ajili ya kulijenga nini?
Kanisa.
Kanisa. Tunapokwenda kuombea idara kama hizo, ili Mungu apate kuzitumia kulijenga nini?
Kanisa.
Kanisa lake. Adui asizinyang'anye, adui asiingilie humo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wakati tutakwenda kuombea hapo, tutatazama dumu katika kukesha ukiwaombea nini?
Amen. Watakatifu.
Watakatifu. Usikeshe kujiombea shida yako. Anasema dhiki yako naijua, shida yako naijua, si ndio?
Amen.
Anasema ninakujua, nayajua na matendo yako. Kwa hiyo hauna haja ukeshi kujiombea wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesha ukiwaombea nini?
Takatifu.
Watakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanakuwa wakikesha, oh Baba niangalie, Mungu niangalie, Mungu angalia, angalia Bwana, angalia Bwana. Ukweli ukiwa ni mtu mwenye muda mrefu najiombea, ni nadra sana kuona mkono wa Mungu. Ukitaka kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako, hebu jivike upendo wa kuona kwamba wewe huna haja na kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali unatamani fulani, muombee fulani, nimuombee fulani, Nikeshe kwa ajili ya fulani, nifunge kwa ajili ya fulani. Ngoja kwanza, hebu yani muinue fulani, nimwombee fulani. Ukiwa ni mtu uliyejaa moyo wa namna hiyo, Bwana Yesu asifiwe, utajikuta kwako vimejaa tele, utajikuta kwako umejaa nguvu za Mungu.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu atakutia nguvu kwa sababu nawe unawatia nguvu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na ghafla Mungu atawainua waombaji kwa ajili yako, atawainua watu wanaoweza kukubebea wewe sasa, kukuombea wewe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si kwamba nasema usiwe na muda wa kujiombea mwenyewe, ila muda mrefu, si ndio?
Amen.
Muda mwingi uwe ni wa kufanyaje?
Kuombea
Kuomba, hasa kuwaombea nini?
wengine.
Watakatifu. Waombee watu wanaopeleka Injili, ombea wahudumu, ombea watu wanaojitoa, wale ambao wamekubali kujitoa kumtumikia Mungu. Wewe keti mahali ukisema, Bwana, nimejifunga kuombea hawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifanya hivyo utajikuta umejaa tele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa tupo kwenye mkesha.
Amen.
Wapendwa, kama tulivyoomba, kama tulivyokesha, si ndio?
Amen.
Unatakiwa kukesha hivyo hivyo siku zote, ukikesha kuwaombea watakatifu.
Zote. Wengine.
Sina maana uje kanisani uanze ibada ya kukesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna muda huu unaweza ukafanya, lakini tunapotazama kudumu, kudumu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea, maombi hayaishii hapa. Hapa tumeomba kwa umoja. Unapotoka hapa kurudi nyumbani, endelea kuyatafakari maombi hayo, endelea kuyaombea maombi hayo, endelea kupaza sauti ukiwa njiani, endelea kuomba. Ukiwa umeketi, endelea kuomba. Ukiwa unafanya kazi, endelea kuomba. Utakapopata sasa muda wa kutenga muda wako wa kuomba, unaendelea kufanyaje? Kuomba. Ndio kunaitwa kudumu au kukesha, kwamba huyu mtu ameendelea kukaa rohoni, ameendelea kukesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukisema tayari nimeshatoka kwenye maombi, nimeshatoka kwenye kukesha, sasa unaweka hapo, unatulia, unasubiria mkesha mwingine wa Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au unasubiri mchungaji atangaze maombi, au unasubiri kwamba utakuja kwenye ibada utaomba. Hauna mwendelezo wa kuendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unakuwa umekwisha kutoka kwenye hii kanuni ya kudumu katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Unalala usingizi huku unaomba, mpaka ka usingizi kana kupeleka pale kitandani, sawa?
Amen.
Ukiwa ulikuwa unafanyaje? Bado unafanyaje?
Unaomba.
Unaomba. Utashangaa kwenye ndoto huku unaomba, utashangaa kwenye ndoto huku unasifu, utashangaa unaamka mpaka unanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa ukisema mimi nina saa yangu ya kuomba, nitaomba saa 6 mpaka saa 7. Nikishamaliza kuomba tayari nitaanza kufanya mambo yangu. Halafu kuna muda mwingine tena unao kama vile unavyowaona watu wenye dini, wanadini wana saa zao za misa, saa zao za ibada. Bwana Yesu asifiwe. Ile saa ikifika anaingia ibadani, si ndio?
Amen. Amen.
Akitoka hapo kwenye hiyo ibada hiyo saa basi imeishia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana, sisi tuliookoka tuliozaliwa mara ya pili tunaishi na kudumu katika nini? Maombi.
Maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache hivyo, usiache hivyo. Ni kanuni kabisa ya kukaa katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3, Kolosai 4:2-3, anazungumza maneno yafuatayo. Anasema, dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake nimefungwa, ili nidhihirishe kama inipasavyo kunena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtume Paulo anawaagiza Wakolosai kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ya kwamba dumuni sana katika Kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkikesha katika kuomba. Kuna kukesha katika kuomba na kuna kudumu katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo watu ambao wanakesha lakini si katika kuomba. Kuna wanaokesha wanagombana na wake zao chumbani. Kuna wanaokesha wanavuta bangi. Kuna wanaokesha wanawanga. Kuna wanaokesha wana mipango ya kwenda kuiba. Kuna wanaokesha wakiwa na mambo yao. Lakini mtu anayemjua Mungu anapaswa kudumu katika kuomba, akeshe katika kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Usikeshe katika kuwaza magumu. Usikeshe katika kuwaza matatizo. Usikeshe katika kufikiria maisha ya baadaye. Kesha katika kufanyaje? Kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amen.
Kwa hiyo wewe unayenisikiliza unapaswa ujue kwamba mimi napaswa kukesha. Kwa hiyo kukesha huko na kukutaja hapa, anawaagiza watakapokuwa katika kukesha, jambo gani walifanye? Wawaombee wanaopeleka nini? Injili. Anasema na mimi pia mnikumbuke, mniombee ili niweze kuinena nini? Injili kama ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo anaomba, huyu ni Mtume Paulo, ana vipawa, ana karama, ana huduma zote, anatenda miujiza ya ajabu sana, lakini bado anasema nina uhitaji wa maombi yako, ambayo utayakuwa unayaombea wapi?
Amen.
Utakuwa unayaomba kipindi kile umefanyaje? Unakesha. Sasa unakukesha ni mchana na nini? Ni usiku, ni asubuhi, ni alfajiri, ni mtondogoo, ni alasiri.
Na usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda wote utakapokuwa katika maombi, anakuambia kumbuka kuniombea na mimi ninayepeleka nini?
Amen.
Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini ukitazama katika kile kitabu cha ambacho tunakitazama, kile kitabu cha Waefeso 6:18-19, Efeso 6:18-19, anasema maneno yafuatayo: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Pia na kwa ajili yangu mimi nipewe usemi kwa kufumbua kinywa changu, ili niihubiri kwa ujasiri ile siri ya Injili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anarudia kusema kwa sala zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika nini?
Zote.
Katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo katika Roho kunapo ni kukesha. Unapokuwa katika Roho, unapokuwa unasikia bubujiko ndani ya moyo wako, unanena kwa lugha, kwenye ibada unanena kwa lugha, unatembea njiani unasikia kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata usipopiga makelele, lakini unasikia ile hali, endelea kunena, usizimishe roho. Endelea kunena kwa sababu roho anakupa kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea kuomba. Kama utakuwa kwenye ibada kama hizi ni mkesha, ndipo unajiachia kabisa, unaomba, unanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku akili yako, fahamu wako ikiwa ni kuwaombea nini?
Watakatifu
Watakatifu. Tena amesema watakatifu wote, sio watakatifu wa kanisa lako, sio watakatifu wale wa nyumbani mwako tu, watakatifu wote.
wote. Wote.
Maana hiyo ndiyo kazi ambayo Mungu anataka uifanye katika kukesha, kudumu katika kukesha na kufanyaje? Na kuomba kwa kuwaombea nini? Watakatifu wote.
Watakatifu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anasema na mimi nifanyeje?
Amen.
Uniombee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hata Yesu anasema kesheni, kesheni mkifanyaje?
Amen. Mkiomba. Mkiomba. Mkiomba.
Kesheni mkiomba, sio mkeshe kwa manunguniko, sio mkeshe kwa mambo mengine, kesheni mkiomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.